Waligani na ujambo, karibu sana mwanamichezo kuja kuyapata mengi mengi ya kimichezo, ukwasi na ulumbi wa kimichezo. Mimi Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakari. Tuko na mwenezi, tumekuja kwenye kijiwe chake hapa maeneo ya Chamazi Magengeni. Kijiwe kwanza kinaitwaje?
Hiki kijiwe cha madalali hapa Chamazi.
Wote hapa madalali.
Yaani hapa kila unayemuona wewe. Yaani hapa ukisema chochote unachokitaka hapa unakipata. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa alishindikani jambo.
Kwa tuko kwenye kijiwe cha madalali hapa Chamazi Magengeni, tumtembelea ndugu yetu Mwenezi kuja kufanya mambo mengi ya kimichezo, tetesi zote, lakini pia yale ambayo ametokea kuhusiana na NBC Premier League, lakini pia CRDB zile fine tutazungumzia hapa na Mwenezi. Mwenezi, kwanza hongera sana kwa Azam FC kuwa imara, kumaliza katika nafasi nzuri ya NBC. Kila mtu aliyatarajia mfanye makubwa, lakini Simba na Yanga zimekuwa bado kipaumbele kwenye ligi ya NBC.
Sisi tunashukuru kwa hongera hiyo kwa sababu lakini sisi tunamaliza pale mara kwa mara. Si pale ni kama nafasi fulani ambayo tumezoea, na ndio maana umeona mwaka huu mpaka tukitaka kupigana na watu kwa sababu tunataka tutoke pale tusonge mbele zaidi, au sio bwana? Ila ndio hivyo, kwa sababu mwenyewe umeshasema kwamba Simba na Yanga ndio ambao wanapewa kipaumbele. Ni kweli, ndio maana unakuja kuona mpaka kanuni zinabadilika, na wanapobadilisha kanuni wanakuambia kabisa. So umemsikia jana rais wa TFF ana ile kanuni ya mechi siku moja kabla ya mechi. Ulimsikia au hujamsikia?
Tupitishe kidogo.
Anasema kwamba siku moja kabla ya mechi ile kanuni inakufa. Yaani hakutokuwa na swala siku moja kabla ya mechi timu kufanya mazoezi kwenye uwanja. Umeelewa? Huku akiwa anatolea mfano kwamba kuna timu ilishindwa kupeleka timu uwanjani kwa kushindwa kufanya mazoezi ya siku moja kabla ya mechi. Sasa unajiuliza swali, ili akili au matope? Ni rais yule wa shirikisho letu, ni kweli kabisa. Lakini je, kile anachokifanya ni sahihi? Unagundua sio sahihi kwa sababu leo hii kuna timu zimepanda daraja. Kuna Geita Gold. Geita hajawahi kucheza KMC Complex. Sawa. Unapomwambia asifanye mazoezi siku moja kabla ya mechi, tafsiri yake nini? Yaani wewe unawaza timu mbili tu za Simba na Yanga. Uwazi kama hii ligi kuna timu zingine ambazo zinasababisha hizo Simba na Yanga mkaziona imara. Sijui umeelewa? Kuna timu Polisi Tanzania wamerudi tena kwenye ligi. Polisi Tanzania wanakuja bado hawajarudi by the way kwa sababu hawajamalizia mechi ya mkondo wa pili. Lakini dalili za kurudi kwa mfano Rufiji zinaonekana. Sasa wamekuja, unataka kuwaleta uwanja wa Azam Complex. Si uwanja wetu sasa hivi unaboreshwa. Umeelewa? Uwanja unataka kuzungukwa na swimming pool safi kila kitu. Haya, wamewahi kucheza kipindi kiwanja kipo katika hali hiyo. Ila unagundua kwamba ni watu wanawaza zaidi kuhusu timu hizi mbili kuliko kuuwazia mpira wenyewe wa taifa kwa ujumla.
Swimming pool.
Eh?
Swimming pool bani ambayo unazungumzia.
Alipo pale lakini toka tuyazungushe pale kuzunguka ule uwanja. Au hujawahi kuona viwanja ambavyo viko Dubai? Uwanja unazungukwa na swimming pool. Ndio sisi sasa ndo mabosi, sisi ndo tunaanza kila kitu. Sisi ndo ambao tunaanza kila kitu. Au hujui hilo?
Nataka tuone sasa itakuwaje. Kwa namna ambavyo umezungumza Mwenezi, unaona kama vilabu vingine vinazimwa na kuna baadhi ya vilabu vinafaidika.
Yaani kufaidika ni swala la kufaidika, hilo liko wazi na kila kitu, yani kila mtu anafahamu hilo jambo. Kuna vilabu vinafaidika sana kwa kutokana na system ya mpira wa nchi. Kwa hiyo kufaidika wanafaidika. Yeah.
Tuzungumze adhabu ambayo imetolewa kwa baada ya Azam FC kugoma kuvaa medali pale Pemba, lakini pia adhabu ya mchezaji Foba na kocha wa magolikipa. Imetoka pesa nyingi sana, milioni 54 Mwenezi. Pengine kwa upande wako ile adhabu mlistahili kuipata kwa pesa ile ambayo imetajwa pale na mamlaka, mlistahili?
Ukiniuliza kustahili au kutokustahili, mimi naweza kusema kwamba kwa sababu tulikosea. Sijui umeelewa, kwa sababu tulikosea, sawa, acha tupate adhabu. Isipokuwa tu kinachosikitisha ni kwamba unajiuliza swali, huu ukusanyaji wa fedha ni mradi wa watu ambao upo lakini upo nyuma ya pazia. Sijui umeelewa, kwa sababu sisi tumepigwa faini ya milioni 50 kwa maana ya timu, au sio, kuto kwenda kuvaa zile medali, au sio bwana? Lakini na hizo mbili mbili kwa wachezaji ambao wanaonekana walikosea siku ile. Sawa. Sasa je, tatizo lilipoanzia mmeenda kupasovu au mnapaacha vile vile?
Tatizo gani?
Eh?
Tatizo gani?
Kwani complain ile ya Azam siku ile kwenye ile mechi ilikuwa nini? Baadaye waliokuwa wamecomplain ile jambo baadaye walisema kitu gani? Hakukuwa na fair kiwanjani. Refari alikuwa anachezesha mpira akiwa amechagua upande. Na matukio ya kudhihirisha hilo yapo, ushahidi upo. Lakini leo unakuja kuipa adhabu Azam FC ya milioni 50, au sio bwana? Huku yule refari ukiwa umemwacha na kumwekea ulinzi kana kwamba yeye hajakosea kitu chochote.
Sasa Mwenezi, mmeendelea kushusha vyuma kwenye usajili huu. Watu wengi baada ya kuona Azam FC mmejitosheleza kwa wachezaji wazao ambao wanafanya vizuri, hawakutegemea kuona bado mna kiu ya kushusha vyuma. Kuna mchezaji central back kutokea pale Belgium na wachezaji wenu wanatokaga mbali mbali sana.
Ametokea wapi?
Belgium, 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 eh?
Wewe umemuona? Wewe umemuona wewe?
Nimemuona ila bado hajatangazwa na Azam FC.
Sasa kama hajatangazwa wewe unajuaje kama ni mchezaji wa Azam?
Ni tetesi, hizo ni tetesi.
Sasa hatuwezi kuongelea, yani hatuwezi kuzizungumzia tetesi ambazo bado hazijakamilika.
Sawa, lakini
Subiria leo saa 11, sasa hivi saa ngapi?
sasa hivi saa Saa 10 Subiri kwanza.
Na nusu saa 10. Bado dakika 30 tu. Saa 11:30 jioni chuma cha kwanza kinatangazwa leo. Sasa tutajua sasa ni huyu ambaye anaburuza mabeki sana, inasemekana kuna mwamba wa mtindo huo au ni nani, au huyo Mbelgiji unaomsema wewe. Kwa hiyo hatujajua. Kwa hiyo kuna swala la usajili hapa mpaka sasa hivi Azam FC haijamtangaza mchezaji yoyote. Sawa, kwa hiyo tusubirie kwanza.
Kuna mtu ambaye anatajwa anaburuza mabeki sana.
Eh?
Kuna mtu anatajwa kuburuza mabeki.
Mtu anatajwa ndio anaburuza sana mabeki, kanyanyasa sana watu. Kipindi yeye anacheza ligi ya Tanzania alikuwa hamna masuala ya fullback, sio anapanda na kushuka. Hakuna, mafullback wote walikuwa wanashuka tu, hakuna kupanda. Wakati yeye ndo alikuwa winga. Ila ameondoka yeye tayari unasikia kuna fullback inapanda na kushuka. Sasa inasemekana amerudi. Kwa hiyo tusubirie kweli.
Tusubirie kuona kivumbi cha mabeki.
Tusubirie kweli kwanza, yani sio kivumbi cha mabeki. Tusubirie kwanza kweli amerudi. Alafu akishakuwa kweli amerudi ndio unifuate tuje kuongea tena. Yeah.
Akirudi unadhani kuna faida gani mtaipata?
Faida ambayo tutaipata? Huyo mchezaji kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana alichangia magoli mengi sana kwenye msimu wa mwisho kucheza Azam FC. Na sio inasemekana, by the way ndio ukweli uko hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna kitu atakuja kuongeza kwenye kikosi chetu.
Kuna ambazo zinatajwa na baadhi ya watu wanaziamini tetesi zao kwamba Feisal Salum. Mbona unacheka sasa? Unasikia tu Feisal kabla sijamaliza.
Watauponza. Watauponza kwa sababu katika mtu ambaye ana mkataba mzito Tanzania ni pamoja na Feisal. Umeelewa? Sio fedha tu. Yaani ukiangalia mshahara ambao analipwa Fei, sijaona kwa sababu hata hizo timu ambayo hiyo timu ambayo inatajwa hao wachezaji wao ambao ni professional tu bado hawajafikia mshahara wa Feisal. Sijui umeelewa. Yaani wale professional wao ambao wanachukua kimataifa hawajafikia mshahara wa Feisal ambaye ni mzawa. Sasa unataka kumlipe mshahara gani? Wewe utamlipa nini? Na timu yenyewe ukiangalia mpaka sasa hivi bosi hajulikani. Sijui umeelewa? Sasa wewe unamlipa vipi yani unamwekaje Feisal katika mazingira kama hayo? Hawezi. Kwa hiyo hizo ni story ambazo zinapigwa na kila mtu anaamua kuziongelea.
Bosi wao wanasema Mo.
Bosi?
Kivipi? Mo.
Sasa bosi Mo, bosi Jeruti, mbona tuchanganya naye?
Mzabuni?
Mnini? Kwa nini mzabuni au bosi?
Sawa, lakini bosi wao Mo.
Ah. Mzabuni naye bosi, ndio maana magari yote yanaandikwa timu gani? Yameandikwa mdhamini gani pale? Mbona yule mlio wa ng'ombe uwekwi?
Bosi Mo ndio anatema pesa za kuleta wachezaji.
Kwa hiyo Jeruti ile gari amenunua kwa nini? Kwa mawe?
Yeye hivyo vitu ambavyo aliahidi yeye ndio maana ametema.
Ndio anatumia fedha na yeye, kwa hiyo naye anajiona vile vile bosi.
Wao mjui bosi.
Nani?
Au mjui bosi?
Bosi nchi hii yuko mmoja tu. Said Salum Bakhresa. Huyo ndio bosi. Ukizungumzia wengine hawa waomba Mungu. Yeah.
Mimi nataka kwa namna ambavyo mna kikosi bora na wanaotajwa pia, japokuwa hutaki kuwazungumzia, kuelekea msimu ujao unaonaje Azam FC?
Kuelekea msimu ujao kuna watu watakunya sana, maana nasikia kuna timu wanakunya mno. Tutaona sana mavi msimu ujao. Sisi msimu ujao hatucheki na yoyote kwa sababu kinachotokea tushaona balala kwenye nchi ligi ya Tanzania ilivyokuwa. Tutaconcentrate zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Huko tutazidi kuongeza nguvu kwa sababu nadhani umeona tulichokifanya kwenye msimu uliopita. Au sio bwana? Kuna shughuli imefanyika kubwa, lakini kuna namna ambavyo tutabidi tuboreshe baadhi ya mambo kama ambavyo msimu huu umeisha, uwanja wa Azam Complex hatujaruhusu goli hata moja. Yaani kwenye uwanja wa Azam Complex Azam haijatikisiwa nyavu hata mara hii. Kwa hiyo tunataka tupambane sasa msimu ujao kwenye uwanja wa Azam Complex, timu yote itakuja pale tuhakikishe nafanyaje, tunachinja. Alafu tuangalie kwenye mechi za away sasa nako tusiruhusu goli. Tuone tutapata kitu gani.
Tutaona kama kweli.
Ah, hamna noma, ndio tupo hapa na wote sio akina Shehe haya, kwa hiyo hatuwezi kutabiri. Tunaongelea zaidi mipango.
Nikushukuru sana mwenezi.
Haina noma.
Bwana, huyo ni mwenezi shabiki na wanachama wa Azam FC kutokea hapa kijiwe cha madalali Chamazi. Jina langu Shabani Bushiri, nyuma kamera Mawala Bakari.